Hebu Waislamu takbir.
Angalia hapa.
Muonyeshe hiyo.
Haya, hii hapa.
12:25.
25 inasema, yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Inasemaje? Yeye ehe atafanyaje? Mpe, jisalimishe usilimu. Mpe. Unafanyaje?
Hebu rudia.
Mpe rudi. Waislamu takbir.
Sasa sana inasema,
Lazima uisalimishe nafsi yako usilimu.
wewe wachana yeye bana.
Rudia tena.
Inasema yeye, oh.
Ehe. Wewe usiondoke, soma hapo. Hiyo ndio uliitisha, unaonyeshwa.
Haya, yeye angalia maandiko 25 hii hapa.
Soma. Yeye
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza.
mwalimu mpe yeye mwenyewe asome, mpe yeye mwenyewe asome.
Angalia.
Mpatie asome.
Sijui kusoma, si mimi nafuatilia vile anasoma.
Oh, haya fuatilia sasa.
Haya, sasa angalia 25.
Inasemaje?
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha.
Ehe. Ehe. Isalimisha. Mpe. Mpe. Imesemaje?
Mimi sijaona jina Uislamu hapo.
Imesema unafanyaje nafsi yako?
Sasa kujisilimisha, si hata askari anaweza kuwa unamuona
Kujisilimisha ndo kusilimu.
Hakuna.
Mpe arudie tena. Sasa imesema ujisilimishe, unakataa. Biblia ndio imesema ujisilimishe nafsi yako, sio sisi tukusilimishe, ni wewe mwenyewe uisalimishe nafsi yako.
Sasa
Ujisilimishe, useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
illa Allah
Na ni Biblia yako, haijasema uwe Mkristo.
Rasulullah. Anasemaje? Ati anasemaje? Kuja kaka.
Hebu patie, unasemaje?
Wewe na huyu ni waongo.
Waislamu takbir.
Kwani ni sisi ama ni Biblia?
Ni Biblia yake anakataa. Weka Biblia kisa
Akibali jawabu.
Qur'ani 3:19.
Mpe asome.
Na Qur'ani ni nyingi, hii inasema Muislamu, hii inasema Muislamu. Soma hii.
Haya sawa, soma yote.
Kesho nakuja na nyingine tena.
Mpe asome.
Wafasiri hawa.
Haya soma.
Haya, 3:19.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Naam. Haya.
Swali langu la kwanza liko hapo.
Naam.
Naomba nabii yeyote tangu mbingu iumbwe mpaka sasa, kando na Muhammad, aliwahi kuhubiri ama kukohoa akasema Uislamu ni dini ya haki?
Ehe. Naam. Haya.
Mtume yeyote tu.
Ngoja.
Ukinipa leo navaa kanzu.
Ngoja kidogo.
Toa.
Aya, unataka aya yoyote, nabii yoyote aliyesema Uislamu dini ya haki. Aya sawa. Unataka ndani ya Qur'ani au ndani ya Biblia?
Nabii yeyote aliyewahi kuhubiri, sawa.
Sawa, ndani ya Qur'ani au Biblia?
Vitabu vilitangulia. Hii Qur'ani imekuja na Muhammad.
Kwa hivyo hutaki Biblia.
Si hatutaki Biblia. Vitabu vyote nabii yeyote, unajua hii haijatangulia Taurati, sawa eh? Hii imekuja nyuma.
Ehe.
Nabii yeyote aliwahi kuhubiri. Ibrahim amekuja na Sufi, Musa na Taurati, Daudi na Zaburi, Yesu na Injili.
Aya. Ehe. Sawa. Sawa.
Nabii yeyote aliwahi kuhubiri akasema Uislamu ni dini ya haki?
Nje ya Qur'ani. Ehe. Aya sawa. Nje ya Qur'ani.
Toa kabisa, toa.
Sio ndani ya Qur'ani.
Toa.
Nikitoa ndani ya Qur'ani hutaki.
Qur'ani imekuja juu nyuma.
Kwa hivyo Qur'ani hutaki.
Unajua hata Yohana kule Western ana kitabu chake.
Haya na sasa nisikize. Haya sasa nisikize basi.
Toa.
Sisi Waislamu huwa hatuamini Biblia, tunaamini Taurati, Zaburi na Injili. Na Taurati hatuna, Zaburi hatuna. Lakini Qur'ani imetueleza Uislamu ndio njia ya haki. Kweli uongo?
Nini hiyo?
Qur'ani imesema Uislamu ndio njia ya... Ngoja kidogo, mpe arudie.
Kidogo Anwali. Dakika moja.
Mpe arudie.
Anarudia nini wakati mimi ndo naongea?
Aisha sema 3:19, bila shaka nisikize, bila shaka dini yani njia ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Mimi ndio muulizaji. Ni Uislamu. Hiyo ni kauli kidogo Anwali.
Kwa hivyo sawa, subiri ngoja kujibu.
Naomba hivi kidogo.
Ngoja tukubaliane, ngoja nakujibu.
Kabla hujajibu na kuongezea kitu.
Nakupa nabii mmoja ndani ya Biblia yako, hata sio Qur'an, Taurati.
Haya toa, haya toa.
Sasa tukubaliane kwanza, ngoja tukubaliane kwanza.
Toa tu.
Qur'ani imesema njia ya haki ni Uislamu, ambaye dini ni njia.
Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni sasa mimi naomba hivi kabla hujatoa.
Hebu usinikaushe ko, mpe.
Sikukaushi.
Usinikaushe ko, mpe arudie 3:19. Unanikausha ko wakati ulisema njia ni dini. Angalia huyo mtu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Bila shaka mahali ya dini weka njia, kwa sababu dini ni njia. Soma hiyo.
Bila shaka njia ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Ehe. Njia ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
ni Uislamu.
Sasa tunatafuta nabii mmoja aliyeleta njia ya haki, yani dini ya haki ambayo ni Uislamu. 21:32 Mathayo. Mimi nimemaliza.
21.
32.
32. Kitabu ni cha Mathayo.
Naam.
Haya, safi, ninayo.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Mathayo hii hapa 21.
32.
Ninayo, inasema kwa sababu
Wewe sikiliza, kwa sababu Yohana alikuja akihubiri kwenu weka dini ndiye njia, weka dini.
Yohana alikuja kwenu kwa njia Kwa dini ya haki.
Alikuja na dini ya haki ambayo ni gani?
Uislamu.
Endelea wewe, tulia, sina shida mimi.
Nyinyi nyinyi msimwamini.
Nyinyi nyinyi wa Kristo Mkakataa. Sasa unaona, sasa ni Biblia yake mwalimu. Hii njia ya haki si ni Uislamu? Hii toa njia ya haki, weka Uislamu. Sasa soma sasa tena.
Inasema kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa Uislamu.
kwa Uislamu. Endelea sasa.
Nanyi nanyi msimwamini.
Nanyi Unaona sasa Biblia yenu Walikataa.
Walikataa.
Ni your own Bible. Yohana Mbatizaji ambaye ni Yahya ibnu Zakaria alikuja na Uislamu ambaye ni njia ya haki, ni dini ya haki, nyinyi mkakataa kumwamini. Petro wa kwanza 2:15.
Kama wanavyokataa sasa hivi.
Wanavyokataa sasa. Soma hiyo, soma hiyo.
Hajawahi kuona hiyo.
Hajawahi kuona sasa, anashangaa. Soma hiyo Petro wa kwanza.
Petero wa kwanza.
Soma hiyo.
Ngapi ngapi?
Petro wa kwanza umefika? Wa pili 2:21.
Ndio. Wa pili 2:21.
2:21. Inasemaje?
Waraka wa pili wa Petero 2:21.
2:21. Inasemaje?
Inasema maana ingekuwa heri kwao
Maana ingekuwa ni kheri kwao kwa hawa Kristo
kama wasingalijua njia njia ya haki.
Hiyo njia ya haki weka Uislamu sasa. Soma sasa hiyo njia ya haki, yani dini ya haki.
Wasingalijua Uislamu
Ingekuwa heri kwao wasingelijua Uislamu kuliko sasa hivi wamejua Uislamu kisha
kuliko kuijua kisha kuiacha.
Unaona, kisha mnaikataa. Rudia tena aone.
Inasema maana ingekuwa heri kwao
Maana ingekuwa heri kwao kwa hawa
kama wasingalijua Uislamu
kama wasingelijua Uislamu kuliko sasa hivi wamejua hii Uislamu kisha Wakaiacha, wakaikataa.
kuliko kuijua kisha wakaiacha.
Heri usingejua. 3:85 Qurani.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa Islamu basi heri usingejua.
basi haitakubaliwa kwake,
Umejua, haitakubaliwa kwako, naye siku ya mwisho
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Basi your own Bible niambie nikupe nabii moja, nimekupa tena, nimekupa mbili, wawili, nimekupa wawili, maandiko mawili ambaye imetaja Uislamu kwa maana ya njia ya haki, yani dini ya haki, Biblia yako.
Cash.
Hata sijaenda kwa Taurati na Zaburi, nikienda Taurati na Zaburi ndo kataumana zaidi. Kwa your own Bible cash nimekupa wewe, kilichobaki utoe andiko moja inasema Ukristo. Basi ukitoa aya inayosema Ukristo ni dini, mimi nakuwa Mkristo, na hakuna kwa Biblia neno Ukristo haikutajwa popote. The word Christianity is not mentioned in anywhere in the Bible. The word Christianity is nowhere in the Bible. Ukristo haikutajwa popote katika Biblia, hakuna hata mahali moja inayotaja Ukristo. Dini iliyotajwa ni dini ya haki ambayo ni Uislamu. Inna dina inda Allahi Na ni dini iliyokamilika kama alivyosema Allah, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina.
Alislam.
Imetajwa ndani ya Bible, imetajwa ndani ya Qur'ani, lakini mwenye kukataa atakataa.
Lakini huna hakika naye.
Ndio nakwambia labda umuulize, maana tuhojiani wewe.
Wewe ni Mkristo, wewe ni Mkristo, Mtu dini unayo?
Mimi ni Mkristo. Mimi? Kabisa.
Inaitwaje?
Yesu Kristo.
Oh, Anuari njoo.
Haya.
Hapo sasa umefika. Anuari kanyaga hapa.
Huko ndo naenda.
Anasema dini yake sasa ni Yesu Kristo. Hapo siongezi kitu.
Haya, Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Waislamu takbir! Kisha Wakristo, Mungu asifiwe. Haya, God is good All the time and all the time God is good. Haya rafiki yangu, nimekumisi muda mrefu. Haya, kule weka bike yako vizuri, peleka kiti pale. Muda mrefu hatujazungumza, leo tunazungumza. Na viti ya Wakristo pia vipelekwe pale. Viti ya Wakristo vipelekwe pale, ni wabane mmoja mmoja mpaka wasilimu. Haya, mpatie Onyango.
Anaye.
Onyango, uliniambia si jambo sana.
Hujambo lakini kwanza. Hatujasalimiana.
Vizuri kabisa.
Umeshinda salama?
Nimeshinda vizuri, lakini kuna maneno nimesikia kutoka kwako nikashtuka.
Asante. Yapi?
Wakaniambia dini yako ni mtu fulani anaitwaje?
Mimi dini yangu ni Yesu Kristo.
Oh, huyo mtu anaitwa nani?
Kristo.
Hivi mtu anakuanga dini?
Mtu kwa akili za binadamu haiwezekani.
Kwa akili za binadamu.
Haiwezekani.
Mimi na wewe ni binadamu ama ni wanyama?
Sisi ni binadamu wote bila shaka.
Kwa hivyo kwa akili yetu haiwezekani Yesu kwa nani?
Kwa akili ya binadamu haiwezekani.
Wewe ni binadamu.
Mimi ni binadamu.
Kwa hivyo kwa akili yako haiwezekani Yesu.
Si akili yangu.
Nasema hivi,
Kwa akili yangu haiwezekani, wacha niseme namna hiyo.
kwa akili yako na akili yangu Yesu haiwezekani kwa nani?
Haiwezekani.
Kwa dini, sawa eh?
Dini. Kwa akili, lakini kwa maandiko inawezekana.
Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
Ndio hivyo. Haya.
Kwa hivyo tumekubaliana kwa mara ya kwanza, kwa akili zetu Yesu haiwezekani kuwa Mungu, sawa eh?
Mungu tena.
Kuwa dini, sawa eh? Mpe huyo 15:24
Haya.
Kitabu Wakorinto wa kwanza 15 24 na 4.
Wakorinto wa kwanza 24.
Aya safi hii hapa inasema 15:24
Inasemaje? Kitabu 34, enda direct.
Aya 34 inasema tumieni akili kama ipasavyo.
Inasemaje? Ati nini? Ehe, mpe kwanza. Biblia imeturuhusu tutumie akili kama tulipotumia akili zetu mimi na wewe tukaitumia kama ipasavyo, tukakubaliana Yesu hawezi kuwa nini.
Ipasavyo. Sio tukakubaliana. Mimi na wewe tumefanya mkataba mahali kweli?
Sasa sisi tumeongea kama binadamu.
Wewe kidogo.
Nasema hivi, umeniambia kwa akili ya binadamu haiwezekani Yesu kuwa nani? Kuwa dini, kuwa dini.
Kwa njia sawa eh? Lakini kwa akili nyingine ipo.
Nasema hivi, nasema hivi, kwa akili ya kibinadamu ambayo tumeruhusiwa tuitumie kama ipasavyo, tumekubaliana kwa akili yetu kama binadamu kuitumia, ngoja kidogo, kuwa Yesu si nani, sio dini, haiwezekani kuwa dini.
Kuna akili ya pili. Kabisa. Kuitumia. Lakini sio kuitegemea. Na hiyo si nani unaongeza. 3:5 Methali kidogo. 3:5 Methali naomba usome kidogo.
Nasema hivi, ngoja kidogo, ngoja kidogo, haiwezekani Yesu kuwa dini.
Unajua unajenga maneno mdomo wakati vitabu vipo.
Sasa ili awe dini, akili tunaweka kando. Subiri kidogo, nasema hivi, akili hatutaitegemea, tunakuwa mazuzu, akili hatutotumia, ndipo Yesu awe dini.
Asikuweka kando, tunatumia. Tunatumia. Naam.
Sawa eh?
Sio hivyo.
Kwani Yesu ni dini?
Biblia imesema kidogo, wacha nirudie statement.
Ngoja kidogo.
Kuna kitu umepinda hapo mbele.
Ehe,
Maandiko anasema tutumie akili.
kama
Haijasema tusitumie. Tutumie akili lakini tusitegemee akili.
okay, tusitegemee akili yetu.
Vitu viwili tofauti. Naomba nisome andiko moja, umetoa moja.
Nakubaliana na wewe, sina shida, sina shida.
3:5 Methali kwa naomba isome tu kwanza.
Ampe asome.
Soma.
Haya,
Kitabu ni cha Methali 3:5 inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
inasemaje? Ehe, mpe. Tulia sasa.
Subiri, andiko ni langu. Natulia na mimi nimetoa.
Kabisa.
Biblia inasema hivi kwamba tumtumaini Bwana kwa mioyo yetu yote, sawa?
Naam, akili zetu,
Tusitegemee nini? Lakini tutumie, tusitegemee.
akili tusitegemee.
Umeelewa?
Sasa nasema hivi, tukubaliane kwamba kuanzia sasa hivi hatutategemea akili, tutategemea maandiko.
Haya. Tunakubaliana. Safi. Safi.
Unalo andiko moja. Andiko ngapi?
Moja.
Andiko ngapi?
Moja au ulikuwa unataka mbili?
Nasema moja tu.
Haya.
Inasema Yesu ni dini. Unayo?
Si ndio hii hapa Yohana 14:6, kwani inasemaje?
Mpe iseme tu, iseme Yesu ni dini.
Wacha soma.
Haya 14:6 kitabu ni cha Yohana Mutakatifu inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Inasemaje? Naam. Naam. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Aya, uliniambia tusitegemee.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Mimi kidogo mimi nimetoa andiko.
Subiri kidogo, ngoja kidogo. Mimi ndo mwenye swali, mimi ndo mwenye swali.
Naomba nikitoa andiko. Andiko ni langu.
Umenipa andiko ukanijibu swali langu, sawa eh?
Nilikuwa natoa andiko nijenge hoja.
Ngoja, usijenge hoja, ni mimi ndo nimeuliza swali, sio mada.
Sasa unauliza kabla
Nasema hivi, mimi ndo nimeuliza swali, nimeuliza nipe andiko moja na usitegemee akili yako.
Ikiingia tu sasa ni kutegemea akili, utakuwa umepotea. Andiko niliyoitaka iseme Yesu ni dini, lakini wewe hukunitolea, ukatoa andiko Yesu anasema mimi ndimi njia. Mimi sijauliza wapi Yesu ni njia, sijauliza wapi andiko Yesu ni njia, sijauliza.
Kwani njia ni nini?
Subiri kidogo, hiyo njia ni nini? Ni mada ya kesho.
Si mada ya kesho, ni mada ya leo, ni mada ya leo.
Nasema hivi, subiri kidogo, subiri. Mimi sijauliza kuhusu njia. Mada ya njia tutazungumza kesho.
Ndio leo, hii ndio mada ya leo.
Nasema hivi, usiniwekee mada yako.
Si yangu, nitoe andiko.
Mimi subiri, ngoja kidogo. Nasema hivi, mimi nataka andiko moja, sijauliza Yesu kuwa njia.
Nitoe andiko. Haya. Safi.
Nataka andiko moja bila kutegemea akili yako. Usitegemea akili yako. Subiri, tulikatazwa kutegemea akili, wala tusitafsiri maandiko kwa akili zetu, tutumie maandiko.
Nitegemee. Haya. Tutumie. Very good.
Nipe andiko ngapi?
Moja.
Yesu anasema mimi ni dini, leta.
3:99 Qur'an. Tulia tu hapo hapo kwanza.
Sina shida.
Wewe unafungia mada leo rije.
Wewe nasema hivi, ruka juu, ruka chini, nipe andiko bila kutegemea akili.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Yesu anasema mimi ni dini.
Wacha soma. Alafu tukimaliza hii naomba pia nikuulize swali maana mimi sijauliza swali nikae hapa.
Haina tatizo, haina tatizo.
Mimi nimeingia tu na narushia maswali.
Nasema hivi,
Kumbe mnaniogopa. Haya soma.
kibano utakula mpaka kifungwe. Mpe asome. Wewe unataka kutoroka kibano?
3:99 soma, twende.
Wewe ndo ulisema Yesu ni dini, ama mimi ndo nilisema Uislamu?
Ni yeye tulimsikia.
Si alisema Yesu ndo dini? Nipe tu andiko moja, Biblia inasema Yesu ni dini. Basi, short and clear, wala usisingizie Yesu.
Aya inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje?
Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia au dini ya Mwenyezi Mungu?
Ehe, naam, ehe, ehe. Tulia sasa, ngoja kidogo, Onyango kidogo, ngoja.
Ya andiko ni langu. Kidogo tulia tu. Tuwe fair, tuwe fair bwana. Kidogo Anwari, kidogo.
Ni fair fair, sina shida, na kama huna nitakupa.
Kuwa fair. Fair ni kwamba nikitoa andiko, tulia, naomba utulie kidogo.
Nasema hivi, usiongeze akili yako.
Mimi siongezi, subiri, kidogo tulia.
Nasema hivi, Onyango, usiongeze akili yako, tusitegemee akili.
Kuwa mwadilifu. Naomba kuwa mwadilifu.
Andiko imesomwa, wewe ndo ulitoa.
Kidogo, nani ametoa? Mbona nikitoa wewe ndio unatafsiri kwa nini?
Sasa mimi si tafsiri na wewe si tafsiri. Nasema hivi, Onyango, ngoja kidogo, Onyango, Onyango kidogo, sijatoa andiko na wewe hukutoa.
Wewe umetoa ya kidogo. Wewe umetoa kidogo. Wewe umetoa andiko lako kidogo.
Nasema hivi, mwenye swali ni mimi, nipe andiko moja inasema Yesu ni dini.
Sasa nimetoa andiko.
Ngoja kidogo, nipe andiko moja Yesu ni dini. Ukatoa 3:99, sijasikia Yesu ni dini. Mpe arudie iseme Yesu ni dini basi, na mpe asome.
Tulia, andiko lifasiriwe. Soma andiko, wacha ujanja bwana. Wacha ujanja, twende.
Usitegemee akili, usitegemee akili.
Hata usitegemee akili.
Mpe asome, mpe.
Mbona leo hutaki? Subiri, kwa mpole.
Hakuna kutegemea akili, haitafsiriwi kwa akili.
Mbona leo hutaki maandiko yatafsiriwe?
Wewe ndio ulisema tusitegemee akili zetu, maandiko iseme.
Sijasema usitafsiri, nimesema usitegemee. Si andiko lenyewe limesema.
Nasema hivi, mpe asome tena, mpe asome.
Haya soma.
Ikisema Yesu ni dini, short and clear, jibu imetoka. Ukisikia Yesu ni dini, tumemaliza mada. Mimi nimeuliza andiko, wapi aya Yesu ni dini?
Tunafunga chapter.
Basi soma 3:99 iseme Yesu ni dini. Soma hii.
Inasema,
Ikisema Yesu ni dini, swali umejibu.
sema,
Haijasema usiongeze akili yako. Kama haijasema usiongeze akili yako wala usitegemee akili yako, afadhali utafute andiko nyingine ya kusema Yesu ni dini. Soma hiyo.
sema, enyi mliopewa kitabu, enyi mliopewa kitabu,
Wewe Yesu, kumbe sio Yesu, ni watu waliopewa kitabu wanaongelewa. Endelea.
kwa nini mnawazuilia watu na njia au dini ya Mwenyezi Mungu?
Mna atulia. Haya, mpe jibu swali, wapi andiko Yesu ni dini?
Anwari kidogo, kuwa mpole, kuwa mpole.
Sina shida. Wapi andiko Yesu ni dini?
Tulia, kuwa mpole bwana, kuwa mpole. Unajua hiyo swali hata mimi nitauliza upande Muhammad utatoa.
Haya, endelea. Haya.
Swali langu liko hapa Anwari. Kwa mujibu wa hii aya, nini maana ya dini?
Dini kwa hiyo aya, nasema hivi, kwa hiyo aya ambayo haiongelei Yesu, ambaye haiongelei Yesu.
Sijasema Yesu. Unajua tumekuja, wewe umesema hivi kidogo.
Nisikize, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wewe umesema mada ya leo si njia, ndio maana nikaleta hii aya.
Kwa hiyo aya ambayo haiongelei Yesu, dini imeelezwa kwamba ni njia ya Mwenyezi Mungu.
Oh.
Sasa mimi sina shida, subiri, sina shida dini maana yake kuwa njia ya Mwenyezi Mungu, sina shida.
Na njia. Una shida.
Shida yangu ni moja. Subiri, nisikize kidogo.
Una shida. Haya.
Kuna Yesu ambaye ni dini na kuna njia ambayo pia ni dini. Nisikize vizuri. Kuna Yesu ambaye ni dini na kuna njia ambayo maana yake ni dini.
Kumbe kuna Yesu ambaye ni
Subiri, subiri kidogo. Hii njia kuwa dini sina, nasema hivi nisikize. Kuna Yesu ambaye ni dini na kuna njia ambayo ni dini.
rudia tena.
Njia kuwa dini sina shida, umetoa ushahidi, njia ni dini. Sasa imebaki moja, imebaki utoe aya inasema Yesu ni dini. Sasa hiyo ndio imebaki.
Sasa Yohana 14, yani kama wewe umeng'ang'ana kidogo tulia.
Mpe asome tu, sina shida. Nasema hivi, toa tu, toa tu aya Yesu.
Ndio hii tunatoa. Yohana tunatoa hii.
Kama Ulivyotoa tu, kama ulivyotoa, subiri, kama ulivyotoa dini in bracket njia, toa Yesu in bracket dini.
Hakuna shida. Tunasoma. Na si hiyo andiko hapa.
Basi sasa mpe asome, sina shida, sina shida.
Kwani wewe unang'ang'ana bread ni mkate. Mkate ni bread. Bread ni mkate.
Nasema hivi kabisa, hiyo bread kwa mkate inategemea na bakery.
Ndio swali nauliza. Ile bakery.
Umenipata vizuri eh? Kuna bread nyingine sio mkate, mpe asome.
Ni nini?
Ni nini utajua mwenyewe, inaitwa roti.
Soma andiko.
Soma hiyo 14:6.
Haya, inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia, kama ilivyoandikwa, mimi ndimi njia.
A dini, a dini, In bracket dini.
Hamna, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Tulia sasa. Mwenye swali ni mimi, mwenye swali ni mimi. Mimi sijauliza kuhusu Yesu kuwa njia na sijauliza kuhusu dini kuwa njia, sijauliza hiyo. Hiyo nitauliza kesho. Swali yangu, wapi aya Yesu ni dini? Short and clear, mpe.
Very clear.
Kwa nini nimetoa imesemaje?
Imesema Yesu ni njia, haijasema ni dini.
Nini maana ya njia?
Hiyo maana ya njia nitolee mahali nasema Yesu ni dini in bracket njia. Toa.
Njia ishatolewa kwa mwanzo.
Sasa ngoja nasema hii aya ya Qur'an, nasema hivi, aya ya Qur'ani tuliyoisoma ilikuwa haiongelei Yesu.
Unajua Anwari, hiyo ni ujanja, tutakuwa tunafundisha ujanja.
Nisikize vizuri, nasema hivi, ngoja, ilikuwa haiongelei Yesu, ilikuwa inaongelea masala ya dini kuwa ni njia.
Sijasema Yesu, inatoa maana ya njia. Haiongelei Yesu njia. Very good. Kwamba ni inadanganya, inasema kweli.
Subiri kidogo, sina shida hiyo, sina shida.
Kama una shida mbona ukubali?
Ngoja, niko na shida na mtu anaitwa Yesu. Nisikize vizuri eh? Yeye kuwa dini, yeye kuwa njia.
Oh.
Sina, nasema hivi, ngoja, Yesu kuwa njia sina shida.
Kwa Yesu alikosea. Yesu alikosea.
Ngoja kidogo, mimi naamini kabisa huwezi kufika kwa Mungu bila kupitia kwa Yesu, kwa sababu Yesu ndio njia ya kufika kwa Mungu. Sina shida, nisikize.
Mbona hujabatizwa? Mbona hujabatizwa?
Subiri kidogo, subiri kidogo, sina shida.
Na mbona ubatizwi?
Nasema hivi, haijasema lazima ubatizwe. Narudi, ngoja kidogo, utatoa baadaye, usimtoe kwa mada.
Natoa andiko. Ninatoa sahihi.
Narudi kwa andiko. Wapi aya? Sema tu hakuna inayosema Yesu ni dini. Nipe aya hiyo, haisemi dini.
Nishatoa ndio hii. Unless vile unataka tafsiri yako.
Ile nataka iko, ngoja, ile inayotaka iko,
Unajua hii kidogo. Hiyo unataka wewe kwa akili zako ndio hii nimeshasoma.
ile nataka mimi kwa akili yangu ya Yesu kuwa dini iko ama hakuna?
Oh, kwa akili yako nimesema tusitumie, tutumie maandiko.
Sawa. Haya, tutegemee akili zetu, tusitegemee akili zetu.
Tushasema hii.
Haya, ili tusitegemee akili yetu, tutegemee maandiko, sawa?
Safi. Vitabu vyote.
Bila kutegemea akili. Iko andiko moja kwa moja inayosema Yesu ni dini, na hapo mnyamaze, hapo mnyamaze kidogo, ili tusitegemee akili zetu.
Si tumesoma ndio hiyo hapa.
Je, iko andiko moja kwa moja inayosema Yesu ni dini? Iko?
Tushatoa ndio Januari.
Ili Onyango, Onyango, unaona tukitegemea akili zetu, njia maana yake ni dini.
Kama wewe uikubali, sikulazimishi kuikubali.
Tukitegemea akili zetu, niseme nisubiri kidogo basi, ngoja kidogo nimalize, nisikize kidogo.
Sio akili, ni maandiko. Sio akili, ni maandiko. Unaongeza. Umeongeza.
Tukitegemea akili zetu, Yesu ni dini kwa maana ya njia. Nisikize kidogo, hebu nisikize nimalize.
Ni maandiko. Haya.
Tukitegemea akili zetu ya kiraka, tukijua njia maana yake ni dini, tunaweza kumweka Yesu hapo.
Anwari, wacha ujanja bwana.
Subiri kidogo, tunaweza kumweka Yesu hapo akawa dini kwa akili zetu ya kushiba githeri.
Haya. Si kwa akili, kwa maandiko.
Nisikize, ya kushiba githeri.
Hapana. Hiyo ni yako.
Nasema hivi, unayo andiko.
Nishatoa ndio hii.
Nasema hivi moja kwa moja, sitaki njia, nataka dini. Nasema hivi, sio kila njia ni dini.
Kidogo.
Nasema hivi, mfano hii ni njia, sio njia.
Hii Torati 2:27.
Nasema hivi, hii ni njia, sio njia.
Hii ni barabara.
Hii ni barabara, ni njia, sio njia.
Ni barabara.
Barabara bado ni njia. Nasema hivi, ngoja kidogo, barabara bado ni njia, lakini barabara sio dini.
Oh, kumbe barabara bado ni njia. Oh, na dini.
Nisikize kidogo, subiri nimalize, subiri nimalize.
Kidogo kidogo. Haya.
Lakini barabara sio dini. Sasa kwa kuwa saa hii unataka kushindana zaidi, mpe huyo nikuonyeshe jambo moja. Timotheo wa kwanza 4:1, implemanto 4:1 amesema Yesu Kristo ndo dini.
Kitabu cha Timotheo.
Soma hiyo
Haya, kitabu ni cha Timotheo wa kwanza. Haya, Timotheo wa kwanza 4:1.
4:1 inasemaje?
4:1 hii hapa inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani.
Naam. Nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Enda sherehe
Sherehe yake hii hapa inasema, katika siku za mwisho
inasemaje? Tambi wewe sikiliza Onyango, katika siku za mwisho
watu wengi watamwasi Kristo,
watu wengi watamwasi Yesu Kristo.
watamwasi Kristo na dini yake.
Ehe, mpe hiyo ni andiko nimetoa, inasema hivi, nyakati za mwisho watu wengi watamwasi Yesu Kristo na nini?
Na dini yake.
Kumbe kuna Yesu na kuna nini?
Mimi nakutolia tu tafsiri.
Ngoja kidogo.
Mimi nilitoa yangu kataa tafsiri.
Ngoja kidogo.
Mimi nimetulia.
Mpe arudie tena.
Haya, mimi sina shida.
Una shida.
Na nikitoa yangu pia tulie.
Sina shida. Mpe arudie tena.
Nikupige sindano Haya.
Hiyo sindano lazima upone nayo kwa sababu hii ni sindano anti-tetanus. Una tetanus ya imani hapo utapona tu. Rudia tena.
Kabisa. Inasema katika siku za mwisho watu wengi watamuasi Kristo na dini yake.
Watamwasi Yesu Mpe. Kwa hii maandiko
Ni andiko gani kwanza sijasikia vizuri? Ilikuwa ni gani?
Nasema hivi, Timotheo wa kwanza 4:1 Sherhe ya wafasiri wa Biblia yako.
Inasema hivi. Oh, ni sherehe.
Nasema hivi, wanakuambia hivi,
Oh, nimeelewa. Haya ni maneno ya watu.
Subiri kidogo.
Haya.
Siku ya mwisho watu wengi watamwasi Yesu na nini?
Na dini yake.
Kumbe kuna Yesu na kuna nini?
Kulingana na wafasiri wale wametoa hapo chini.
Kuna Yesu na kuna nini?
Na dini yake.
Kumbe Yesu si nini?
Hiyo ni mawazo yako. Unaanza kutumia akili sasa.
Nasema hivi.
Wewe ndio unatumia akili kwamba Yesu si dini, hiyo ni yako.
Subiri kidogo. Haya, tutumie akili, tutumie akili.
Yako lakini.
Subiri, Yesu amesema mimi ndimi njia. Njia na maana yake ni nini?
Maandiko ni dini.
Sawa, maandiko katika bracket.
Qur'ani imesema kidogo kidogo.
Subiri kidogo, sina shida.
Wewe hutaki niongee.
Sina, tukubaliane.
Unajua unaongea sana.
Ngoja, sina shida.
Mimi siongei, wewe ndio unaongea.
Nasema hivi, sijakataa.
Tangu kuja.
Umesema Yesu amesema mimi ndimi njia.
Si mimi nimesema Biblia.
Biblia, Yesu amesema mimi ndimi njia.
Safi.
Na umeniambia njia maana yake kwa mujibu wa maandiko ni nini?
Sijakwambia ni Qur'ani imesema.
Sawa, kwa mujibu wa maandiko. Angalia, Onyango, sijasema ni mimi. Nimesema kwa mujibu wa maandiko. Sijasema ni wewe ulisema. Nasema wewe ulisema kwa mujibu wa andiko na ukatoa, sina shida.
Na nikatoa. Sawa.
Njia ni nini?
Ni dini, unakubali?
Sawa, nakubali, sina shida. Kwa hivyo Yesu ni dini, sawa?
Oh. Sawa.
Tukitegemea akili zetu.
Si akili, maandiko si akili zetu.
Haya, sawa, mpe arudie tena, mpe arudie yangu sasa.
Maandiko.
Mpe arudie yangu sasa.
Inasema hii hapa inasema katika siku za mwisho watu wengi watamuasi Kristo na dini yake.
Rudia tena. Mpe. Hii imetaja njia yake ama imetaja direct dini?
Hii imetaja dini.
Haijataja njia. Sawa?
Safi. Ni tafsiri si aya, maelezo ya watu.
Sawa, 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 ya watu ambao watu hao walikuwa wanaongozwa na shetani, si Mungu.
Haya.
Sawa? Tukubali.
Sijasema, mimi sijasema hivyo.
Wanaongozwa na Roho Mtakatifu.
Ni wafasiri.
Wafasiri waliongozwa na Roho Mtakatifu.
Subiri kidogo.
Nasema hivi, wafasiri waliongozwa na Roho Mtakatifu wametutafsiria Biblia, wakatuambia siku za mwisho watu wengi watamwasi Yesu na nini?
Fasiri. Subiri kidogo. Na dini yake.
Kumbe kuna Yesu na kuna nini?
Kulingana na wafasiri kuna dini yake.
Kumbe Yesu si nani?
Hiyo ni akili yako sasa.
Kwa hiyo maelezo, nasema hivi, kwa hiyo maelezo, bila ya kuongeza ongeza, kuna Yesu na kuna nini?
Akili yako sasa. Akili yako. Kwani si wewe kuna Anwari na kanzu yako, sawa?
Sawa.
Subiri kidogo, sawa?
Mimi ndo kanzu.
Subiri kidogo nakupatia mfano, sawa? Hiyo kanzu ni yako si yako?
Ni yangu, lakini sio mimi.
Si wewe? Very good. Kwa hii kulingana kidogo.
Kwa subiri, kumbe kuna Yesu na dini. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Subiri dakika moja, dakika moja.
Kwa maelezo hii, ngoja, kwa maelezo hii kuna Yesu na nini na dini yake.
Unajua unaongea sana kama cherehani, subiri kidogo. Kwa hii maelezo umetoa. Kulingana na wewe kuna Yesu na nini? Sawa eh?
Kwa hivyo Yesu si
Ngoja kidogo, kidogo. Hii dini yake inaitwaje kwa hii maelezo hapo chini?
mpe sasa.
Haya, soma.
3:52 Qur'ani, soma baruani.
Haya, 3:52.
Soma hiyo. Sasa ashajua Yesu siyo dini, bali ako na dini yake, anataka kujua inaitwaje.
Ninayo
Wacha tuangalie waliomfuata walikuwa na dini gani, ndo tujue ya Yesu ilikuwa ni gani.
sadakta inasema Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema,
3:52 Qur'ani. Yesu alipohisi kati yao pana ukafiri alisema,
nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wake wakasema,
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu,
wanafunzi wa Yesu wanasema sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
tumemwamini Mwenyezi Mungu
Kwanza tumemwamini Allah.
nashuhudia kwamba sisi
Sisi wanafunzi wako
hakika bila ya shaka ni Waislamu.
Mpe. Tulikuwa tunataka kujua dini yake Yesu, sawa? Waliomfuata tukaona wanasema wao walikuwa ni kina nani?
Waliomfuata.
Wanafunzi wake.
Haijasema wanafunzi, imesema rudia tena.
Mpe arudie. Mpe arudie tena. Ati haijasema wanafunzi. Rudia tena.
Salala. Inasema
Haijasema wanafunzi.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wake wakasema,
Mpe. Hao waliosema ni kina nani?
Nilikuwa nataka uje, kumbe unasikiliza. Kwa hiyo asubiri kidogo, twende pole pole.
Angoja. Andiko ni yangu.
Oh, ni yako eh? Lakini mimi nikitoa yangu ndio utatafsiri.
Sawa.
Haya, sawa, nimeelewa. Sasa wewe tafsiri.
350, si tafsiri, si tafsiri.
Nikitoa yangu si tafsiri.
Si tafsiri.
Tangu nikae hapa sijatoa andiko.
Nasema hivi, sija tafsiri.
Nikitoa wewe ndio unaelewa.
Ngoja kidogo, sija tafsiri.
Haya.
352, wanafunzi wanasema wao ni hakika ni kina nani?
Wanasema shuhudieni, wana baruani hiyo.
Sawa.
Sasa naomba usome na hii pia.
Hiyo same tu.
Si ni sio same.
Hata hivi.
Sio same.
Ngoja kidogo. Hata kwa Kiarabu tukisoma inasema bi annana muslimin.
Naomba isome na hii.
Kwa hakika sisi nasema hivi.
Haisemi hivyo. Soma hii.
Ngoja kidogo.
Haya.
Inasema wao ni Waislamu. Hata kwa Kiarabu tukisoma nasema hivi, hatuna shida. Sasa tukubaliane, wanafunzi ndani ya Qur'ani wanasema hakika wao ni kina nani?
Sina shida na hiyo.
Waislamu, sawa.
Hata ukisoma Qur'ani utakuta sehemu nyingine wanakuambia watu wa Nuhu Waislamu.
Kwa hivyo Haya, sawa.
Sijui Musa ni Muislamu. Sijui kidogo, dakika moja.
Hatuna shida.
Muhammad ndiye alikuja kusilimisha manabii waliokufa.
Haya, sawa.
Lakini kabla yake hayo maneno hakuna hapa, hakuna hapa, hakuna popote hakuna.
Muhammad Ngoja, Muhammad alikuja kusilimisha manabii
Waliokufa sio tayari.
waliokufa zamani Kama kina Musa na Ibrahimu.
Anawasilimisha na wamekufa.
Anawaleta katika Uislamu. Hiyo maneno ya kusema Muhammad anawasilimisha ulitoa wapi?
Si ndio hii maandiko hapa ndani?
Sasa hiyo maneno Hii maneno Ngoja Ngoja kidogo.
Ndani ya kitabu chake maandiko hapa. Hii kidogo. Naomba dakika moja. Qur'ani 26 196, naomba unisomee hapa. Hii soma tumalize hii kesi.
Msomee.
Tumalize hii kesi. Soma hii.
Haya, msomee.
Haya.
Msomee. Kisha mimi nitatoa aya nje ya Qur'ani. Nje ya Qur'ani wafasiri wako wanasema Musa na watu wake ni Waislamu, Ibrahimu ni Muislamu, manabii ni Waislamu. Nitakutolea tu. Hii nje ya Qur'ani nitakutolea. Sasa hii ya kusema Muhammad alisilimisha manabii, wewe toa andiko tu iseme hivyo. Soma hiyo.
Moja tu.
Ehe.
Aya inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Naam. Tushakubaliana Yesu si dini bali ana dini yake na wafuasi wake wanafuata dini ya Yesu wanaitwa Waislamu. Kwa hivyo dini ya Yesu ni Uislamu. Hiyo tulimaliza. Sasa tunaingia manabii. Soma andiko.
Inasema Na haya Na haya yaliyomo katika Qur'ani
Hiyo tulimaliza kitambo. Inaeleweka hiyo. Na haya yaliyomo katika Qur'ani
yamo katika vitabu vya kale
yamo katika vitabu vya kale
walivyoteremshiwa mitume wa zamani.
Mpe.
Huyu msomaji anapenda mic kama ice cream, usikuwe mpole. Kwanza bwana Anwari, Qur'ani imesema wazi. Haya yaliyomo ndani ya Qur'ani yamo katika vitabu vilivyo Sawa?
tangulia. Naam.
Ukiona wanafunzi wanasema sisi ni Waislamu, ina maana katika Injili hii Sawa?
Injili imo.
Sasa mimi naomba kwa sababu wewe ni mwalimu na tunakuheshimu hapa, tunataka tutulie.
Hatuna shida.
Na nikupe nafasi. Naomba unipe nabii yeyote aliyefundisha Uislamu au akasema mimi ni Muislamu, Ibrahim wote ndani ya Taurati, Zaburi au Injili.
Mpe.
Hata gazeti toa, hao manabii toa.
Hata gazeti Haya, sawa.
toa. Toa.
Kwanza lazima tujue hizo vitabu vilitangulia ni vitabu gani, ndo tutoe. Lazima tujue ni vitabu gani, sio kila kitabu. Ndo baadaye tutafute katika gazeti kama imeandikwa walikuwa ni Waislamu. Sura ya 13 aya 43, Suratul Ra'd. Soma kwanza.
13 43 Qur'ani.
43.
Safi kabisa, hii hapa inasema.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na wanasema waliokufuru.
Na wanasema waliokufuru, Wewe Muhammad si mtume.
wewe si mtume. Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
waambie Na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Kila aliyeisoma Torati iliyo sahihi.
Ati nini?
Torati iliyo sahihi.
Ati nini?
Torati iliyo sahihi.
Kila aliyesoma Torati, sio Torati tu bali iliyo sahihi. Torati iliyo sahihi. Endelea.
Na Injili iliyo sahihi. Ameziona habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Humo mpe. Kwanza imetajwa vitabu, lakini kuna vitu imeongezwa mbele. Tuliambiwa Taurati iliyoaje?
Sahihi.
Injili iliyoaje?
Sahihi.
Kwa hivyo ukisoma Taurati ambayo haisemi Uislamu, hiyo sio nini?
Kwa akili yako lakini.
Sawa, sio nini?
Kwa akili yako.
Sawa, sio nini?
Kwa akili yako. Kwa akili yako si sahihi. Kwa akili yako.
Na ukiona mtu amesoma Injili na haisemi wanafunzi ni Waislamu, bila shaka hiyo Injili sio sahihi.
Kwa akili yako.
Sawa, sio nini?
Kwa akili yako. Sasa mimi naomba dakika moja.
Ngoja kidogo, Ngoja nimalize, ngoja.
Haya, maliza.
Kumbe sio kila Taurati utasoma
Na sio kila Injili unasoma.
Kwani Torati ni ngapi?
Subiri, ngoja kidogo.
Torati ni ngapi?
Ziko nyingi, kuna Kumbukumbu la Taurati na kuna Taurati.
Kidogo.
Ngoja nimalize, ngoja ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Kidogo. Wewe mwai, ngoja kidogo kidogo hapo hapo. Andiko lako siendi nje.
Tamaliza tu, sina shida.
Ile andiko lako uliotoa hilo.
Hiyo yangu nitarudia, nisikize kidogo.
Swali ndio hili hapa.
Ngoja kidogo, swali ushaulize ndo najibu.
Sijauliza.
Kwa hivyo ngoja kidogo.
Haya.
Kwa hivyo lazima upate vitabu vilivyokuwa sahihi.
Viko wapi?
Ukikosa sasa, ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Na viko wapi? Haya.
Lakini sasa kuna kitu uliongezea, ukasema hata kama zile sahihi haziko, nipe hata kwa gazeti inataja zama za Musa, watu walikuwa ni Waislamu, Musa ni Muislamu.
Gani?
Subiri kidogo, mpe huyo, mpe.
Siku kidogo unaongeza maneno kidogo kabla sijampa, tulia.
Umesema gazeti, mpe kidogo, mpe kidogo, mpe
Kidogo subiri. Kidogo unaongeza ile sijasema. Nimesema hivi.
hata kwa gazeti.
Hawa manabii kwanza nilikujengea hoja, sawa eh?
Ehe, naam,
Utoe ndani ya vitabu vilivyotangulia. Sawa eh? Nabii yote aliwahi kufundisha Uislamu, sawa eh? Kwa hata hiyo gazeti unaitoa, huyo nabii afundishe Uislamu.
aliyewahi Uislamu. Haya sawa, haya mpatie basi.
Si maneno ya mtu. Haya.
Amesema hata kwa gazeti. Sasa mimi nitatoa gazeti la Biblia, siendi kutoa gazeti za Nation na Standard, nitatoa gazeti la Biblia Kutoka 3:5, tuone hiyo gazeti nasemaje.
Biblia.
3:5 sasa Kutoka.
Biblia Kiafrika.
Na usikatae, hiyo ni Biblia ya Kiafrika na yeye ni Mwafrika. Waafrika waliongozwa na Roho Mtakatifu wanakueleza kuhusu Musa na zama zake. Soma sasa hiyo inasemaje?
Haya, 3:5. Hapo Bwana akasema, usikaribie hapa,
Akasemaje? Wewe Musa usikaribie hapa.
vua viatu vyako miguuni mwako,
Musa anaambiwa zama zake, vua viatu vyako miguuni mwako, maana
maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
takatifu. Nini maana yake?
Maana yake yani vua viatu.
Soma sasa. Sasa unaambiwa wakati wa Musa maana ya kuvua viatu, tendo hili la Musa kuvua viatu
Tendo hili linaelezea utakatifu wa mahali
linaelezea utakatifu la mahali
katika uwepo wa Mungu.
katika uwepo wa Mungu.
Hakuna mtu anayestahili kusimama mbele ya Mungu kwa sababu sisi wote ni wadhambi.
Endelea.
Hali hiyo ilikuwa pia maangamuzi ya Isaya kwa Waislamu,
Endelea. Kwa Wakristo wakati wa Musa.
kwa Waislamu,
Wewe kwa Wakristo wakati wa Musa unaharibu.
kwa Waislamu.
Kumbe wakati wa Musa kulikuwa na Waislamu. Kwa Waislamu wakati huo wa Musa walikuwa wanavua viatu wakati wa Musa
Kuvua viatu ni kawaida, ni ishara ya kawaida
ni ishara ya kawaida ya heshima.
ya heshima wakati wanapoingia
Wapi? Wapi? Msikitini.
msikitini.
Kumbe Biblia yako hiyo gazeti imesema Musa zama zake, Waislamu wa Musa zama hizo walikuwa wanavua viatu pamoja na Musa wao wanapoingia wapi Waislamu? Msikitini. Swali mimi nauliza, hii maneno ya Waislamu na msikiti ndani ya Biblia inafanya nini? Mpe, inafanya nini huko?
Tena ni rahisi sana. Hata mimi naweza kuandika kitabu leo nisema kwa Wahindi wanapoingia sehemu ya ibada wanafanya hivi.
Kwa kitabu gani story chako?
Subiri kidogo, changu nikiandika.
Hii ni chako ama cha Mungu?
Haya, nikiandika. Hii ni tafsiri ya mtu chini.
Sawa, sio? Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja.
Tena ngoja kidogo, dakika moja, dakika kidogo. Haijasema kipindi na wacha ujanja. Hii haisemi. Ngoja kidogo. Tulia kidogo.
Ni Biblia nimesoma ama nisome cha mtu?
Umesoma maelezo chini.
Sawa, hiyo maelezo. Ngoja kidogo,
Haya kidogo. Haya sina kujibu, umeniuliza swali, wacha nijibu.
sina shida, sina shida.
Naomba nijibu.
Ehe,
Wacha nijibu. Haya maelezo umetoa haisemi Musa na watu wake walikuwa Waislamu.
Mpe arudie tena, mpe arudie.
Subiri kidogo, bali tulia. Anarudia, kuna shida. Bali inasema kwa Waislamu.
Waislamu wakati wa Musa, inaongelea historia ya Musa.
Subiri, angalia vile maneno inasema kwa Waislamu.
Nasema hivi, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Hapa inazungumziwa kuhusu Musa kuambiwa vua viatu, mahali upo ni nchi takatifu, sawa?
Sawa.
Sasa huyu Musa sio peke yake, ana watu wake. Nisikize kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Arudie.
Sasa tunaelezewa pale kwa Waislamu, yaani hii muktadha inayozungumziwa Musa kwa Waislamu wa zama hii ya Musa, wanapovua viatu ni ishara ya mahali takatifu.
Unaongeza.
Na mpe arudie kwa Waislamu, mpe arudie, mpe arudie, asome hapo hapo.
Kwa Waislamu asome, ngoja kidogo, dakika moja. Asome iseme kwa Waislamu wa zama za Musa. Vile umesema.
Haya, mpe haya.
Haya, soma.
Haya, soma 3:5, andiko ni zama ya Musa ama ni zama ya Muhammad? Soma andiko.
Inasema tena kama ilivyoandikwa, hapo Bwana akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako.
Ehe, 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 mpe hii. Anaambiwa Musa vua viatu. Ni zama ya Musa inazungumziwa ama ni zama ya Hindi?
Umetoa maelezo ndugu yangu. Naomba tusome maelezo katika aya kidogo.
Sawa sawa, nasema hivi, maelezo tunasoma aya, ngoja kidogo. Aya ni zama za Musa ama ni zama hii?
Naomba nikujibu.
Aya uliotoa ni Musa anachunga wanyama.
Eh. Saa hii ama zamani?
Hayuko msikitini kidogo, hayuko msikitini kidogo.
Saa hii ama zamani?
Musa si ni zamani hizi hizi.
Ah, mpe sasa. Ni zamani, ni zamani.
Musa hayuko msikitini kidogo, tulia. Mbona unataka nijibu?
Tumekubaliana. Nasema hivi, umeshajibu, ushajibu.
Musa yuko msikitini.
Mpe.
Sasa hii maelezo iseme hivi.
Ushajibu wewe. Ushajibu sasa, ushajibu.
Haya, soma.
Kumbe hii inazungumzwa ni zamani, wakati wa Musa. Sasa soma maelezo, wakati wa Musa ni nini kilikuwa kinafanyika zama hizo na watu wake kwa Waislamu. Anzia hapo, sikiliza sasa.
Asikilize kwa makini. Haya, vua viatu maana yake, yani tendo hili linaelezea utakatifu,
Ehe, inazungumzwa kuhusu Musa kuvua viatu na watu wake.
utakatifu wa mahali katika uwepo wa Mungu.
Teremka kwa Waislamu
Kwa Waislamu
sasa. Kwa Waislamu wa masala ya Musa kuvua viatu zama hizo za Musa bado
kuvua viatu bado ni ishara ya kawaida
ni ishara ya kawaida ya heshima.
ya heshima wakati wanapoingia msikitini.
Ehe, wapi? Kitini. Tulia. Kumbe imetajwa Musa na watu wake msikitini, imetajwa Musa na watu wake msikitini, Musa na watu wake wanavua viatu, na tumeeleza wazi kabisa, imeisha. 3:67 Qurani, soma baruani.
3:67.
Tumemaliza kupitia Biblia kuwa Musa na watu wake ni Waislamu, zama zao ni Waislamu na wanaenda msikitini. Labda hiyo gazeti afute ama aandike ya kwake. Alisema Wakristo wana uhuru wa Biblia kutafsiri wanavyotaka na kuweka maneno yao, na akasema yake pia anakuja kuleta, ataongeza maneno yake. Ongeza yako ulete, lakini hii ishaongezwa zamani. Hii yako sasa ongeza baadaye, useme hapana kwa Wakristo, usiseme kwa Waislamu, sema kwa Wakristo wanapovaa viatu kwenda kanisani ni ishara takatifu ya kuingia kanisani. Ongeza hiyo yako sasa.
Subutu
Lakini hii iliyoandikwa iliongezwa, ishasema Musa ni Muislamu na watu wake ni Waislamu. 3:67 Qurani.
inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Ehe, naam.
Ibrahimu hakuwa Yahudi wala Mkristo, lakini alikuwa mwongofu Muislamu,
Ibrahimu hakuwa Yahudi wala Mkristo. Tulia sasa. Ibrahimu ni Muislamu na hajawahi kuwa Mkristo wala Myahudi. Wama kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana min almushrikin.
Nasraniyan, hanifan muslima.
Aya imeweka wazi Ibrahimu si Myahudi si Mkristo. Sasa swali yangu 18:18 Mwanzo
Haya, kitabu ni cha Mwanzo
18:18
18:18 inasema 18:18 hii hapa inasema 18:18 mwalimu, inasema akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa, kwa maana nimemjua ya kwamba ataamuru wanawe
inasemaje? Inasemaje? Akiwa Ibrahimu ehe, naam, ehe, naam, Sikiliza, Ibrahimu ataamuru na kuwahusia wanawe
na nyumba yake
na nyumba, yani ahli zake, baada yake
baada yake waishike njia ya Bwana.
Mpe. Tuliambiwa ndani ya Qur'ani Ibrahimu si Mkristo, si Myahudi, bali alikuwa ni Muislamu. Na hapa tunaona Ibrahimu anaita wanawe na anaita ahli zake, watu wake wa nyumbani, anawaamrisha washike njia ya Mungu, yani dini ya Mungu. Swali yangu, hii dini aliyoitaja Ibrahimu kwa mujibu wa Biblia, wakati yeye si Mkristo si Myahudi, inaitwaje?
Na hiyo aya haijataja, siko wazi. Unataka niongeze kitu ambacho hakijatajwa?
Haikutajwa.
Mimi naomba nikuulize swali.
Haya, subiri kidogo, ngoja umejibu.
Unajua mimi tangu niulize kaya hapa tangu nikae hapa nishajibu.
Ngoja, haikutajwa, ushajibu. Ngoja, haikutajwa, lakini Qur'ani ilitaja 2:32.
Haijatajwa. Qur'ani imekuja kitu kabla ya mimi naomba niulize.
Mpe asome, mpe asome, mpe tusikie, mpe tusikie, mpe, utauliza saa hii.
Mimi sijauliza swali.
2:32 umesema haikutaja, Qur'ani ilitaja. Soma baruani,
Haya, 2:32 Qur'ani
inasemaje? Ibrahimu alihusia wanawe nini? Tuliambiwa Ibrahimu katika Biblia alihusia wanawe na watu wake wa nyumbani mwake waishike njia ya Mwenyezi Mungu. Aliwahusia gani? Soma hiyo 130.
inasema na Ibrahimu akawahusia wanawe.
Ehe, wewe sikiliza vizuri eh? Na Ibrahimu inarudiwa vile vile ilivyokuwa katika hiyo Biblia yenu.
Na Ibrahimu akawahusia wanawe na pia Yakubu ambaye ni kizazi cha Ibrahimu, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu
na pia Yakub, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuteulieni dini hii,
amekuteulieni dini hii, yani njia hii, basi msife
basi msife ila nanyi mmekuwa Waislamu.
Unaona sasa, Qur'an iko wazi. Ibrahimu amehusia wanawe wawe Waislamu, lakini huyu anasema kwa Biblia hiyo jina haijulikani. Sasa utasemaje Ibrahim ni Mkristo? Sasa kwa kuwa maswali zangu zote alhamdulillah ulishindwa kujibu, Yesu si dini, wafuasi wa Yesu ni Waislamu, Ibrahimu si Mkristo, si Myahudi, ni Muislamu, wafuasi wake ni Waislamu. Sasa mpe aulize swali yake sasa. Haya, uliza swali sasa. Imeeleweka sasa.
Haya, sasa kaa steady.
Imefahamika.
Kaa steady.
Haya, nimeshakaa steady.
Sawa eh?
Uliza.
Na naomba pia unipe muda.
Anakupa muda.
Maana tangu nikae sijauliza swali.
Auliza.
Umekuja tu kunibana bana kwa kiti.
Ati nimefanyaje?
Ili nisiongee.
Ngoja, nimefanyaje?
Unabana mdomo ili nisiongee.
Nimefanyaje?
Unabana mdomo nisiongee.
Kibano kitasonga mbele. Uliza swali.
Hakuna shida. Hata wewe sikiza kibano kinakuja.
Kibano hicho wapi?
Qur'ani 3:19.
Mpe asome.
Na Qur'ani ni nyingi, hii inasema Muislamu, hii inasema Muislamu. Soma hii.
Haya, sawa, soma yote.
Kesho nakuja na nyingine tena.
Mpe asome.
Wafasiri hawa.
Haya, soma.
Haya, 3:19.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Naam. Haya.
Swali langu la kwanza liko hapo.
Naam.
Naomba nabii yeyote tangu mbingu iumbwe mpaka sasa, kando na Muhammad, aliwahi kuhubiri ama kukohoa akasema Uislamu ni dini ya haki?
Naam. Haya.
Mtume yeyote tu.
Ngoja.
Ukinipa leo anavaa kanzu.
Ngoja kidogo.
Toa.
Aya, unataka aya yoyote, nabii yoyote aliyesema Uislamu dini ya haki. Aya, sawa. Unataka ndani ya Qur'ani au ndani ya Biblia?
Nabii yeyote aliyewahi kuhubiri.
Sawa, ndani ya Qur'ani au Biblia?
Vitabu vilitangulia. Hii Qur'ani imekuja na Muhammad.
Kwa hivyo hutaki Biblia?
Si hatutaki Biblia. Vitabu vyote, nabii yeyote, unajua hii haijatangulia Taurati, sawa eh? Hii imekuja nyuma. Nabii yeyote aliwahi kuhubiri. Ibrahim amekuja na Sufi.
Haya.
Musa na Taurati. Daudi ana Zaburi.
Sawa.
Yesu ana Injili.
Sawa.
Nabii yeyote aliwahi kuhubiri akasema Uislamu ni dini ya haki?
nje ya Qur'ani Haya, sawa.
Toa.
Nje ya Qur'ani.
Kabisa, toa.
Sio ndani ya Qur'ani.
Toa.
Nikitoa ndani ya Qur'ani hutaki.
Qur'ani imekuja juu nyuma.
Kwa hivyo Qur'ani hutaki.
Unajua hata Yohana kule Western ana Toa.
Haya, sasa haya, sasa nisikize basi. Sisi Waislamu huwa hatuamini Biblia, tunaamini Taurati, Zaburi na Injili. Na Taurati hatuna, Zaburi hatuna, lakini Qur'ani imetueleza Uislamu ndio njia ya haki. Kweli uongo?
Nini hiyo?
Qur'ani imesema Uislamu ndio njia ya Ngoja kidogo, mpe arudie.
Kidogo. Haya, dakika moja.
Mpe arudie.
Anarudia nini wakati mimi ndo naongea?
Aisha sema 3:19.
Mimi ndio muulizaji.
Bila shaka nisikize. Bila shaka dini yani njia ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani?
Ni Uislamu.
Kwa hivyo Sawa, subiri, mbona kujibu?
Kauli kidogo. Naomba kidogo.
Ngoja tukubaliane.
Kabla hujajibu na kuongezea kitu.
Nakupa nabii mmoja ndani ya Biblia yako, hata sio Qur'an, Taurati.
Haya, toa. Haya, toa.
Sasa tukubaliane kwanza.
Toa tu.
Ngoja tukubaliane kwanza. Qur'ani imesema njia ya haki ni Uislamu, ambaye dini ni njia.
Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Sasa mimi naomba hivi kabla hujatoa.
Hebu, usinikaushe koo, mpe.
Sikukaushe.
Usinikaushe koo, mpe arudie 3:19. Unanikausha koo wakati ulisema njia ni dini. Angalia huyo mtu.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Bila shaka Mahali ya dini weka njia, kwa sababu dini ni njia. Soma hiyo.
Bila shaka njia ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
Njia ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
ni Uislamu.
Sasa tunatafuta nabii mmoja aliyeleta njia ya haki, yaani dini ya haki ambayo ni Uislamu. 21:32 Mathayo. Mimi nimemaliza.
21 32.
32.
Kitabu ni cha Mathayo.
Naam.
Haya, safi, ninayo.
Inasemaje?
Kitabu ni cha Mathayo hii hapa 21 Ninayo, inasema kwa sababu
32. Wewe sikiliza, kwa sababu Yohana alikuja akihubiri kwenu weka dini, ndiye njia, weka dini,
Yohana alikuja kwenu kwa njia, kwa dini, dini ya haki,
Alikuja na dini ya haki ambayo ni gani?
Uislamu.
Endelea, wewe tulia, sina shida mimi.
Nyinyi
Nyinyi Wakristo mkakataa.
msimwamini.
Sasa unaona, sasa ni Biblia yake mwalimu. Hii njia ya haki si ni Uislamu? Hii toa njia ya haki, weka Uislamu. Sasa soma sasa tena.
Inasema kwa sababu Yohana alikuja kwenu
kwa
Uislamu, Nanyi nanyi Simwamini.
Endelea sasa. Nanyi Mwamini. Unaona sasa Biblia yenu hiyo walikataa.
Walikataa.
Ni your own Bible. Yohana Mbatizaji ambaye ni Yahya ibn Zakaria alikuja na Uislamu ambaye ni njia ya haki, ni dini ya haki, nyinyi mkakataa kumwamini. Petro wa kwanza 2:15.
Kama wanavyokataa sasa hivi pia.
Wanavyokataa sasa. Soma hiyo, soma hiyo,
Hajawahi kuona hiyo, ni mpya.
hajawahi kuona sasa, anashangaa.
Haya,
Soma hiyo Petro wa kwanza.
Petero wa kwanza ngapi ngapi?
Soma hiyo Petro wa kwanza umefika, wa pili 2:21, 2:21 inasemaje?
Ndio wa pili 2:21. Waraka wa pili wa Petero 2:21 inasema, maana ingekuwa heri kwao
2:21 inasemaje? Ehe, maana ingekuwa ni kheri kwao kwa hawa Kristo.
kama wasingalijua njia ya haki
Hiyo njia ya haki, weka Uislamu sasa. Soma sasa hiyo njia ya haki, yani dini ya haki ni
wasingalijua Uislamu
ingekuwa heri kwao wasingelijua Uislamu kuliko sasa hivi wamejua Uislamu kisha
kuliko kuijua kisha kuiacha.
unaona, kisha mnaikataa. Rudia tena aone.
Inasema maana ingekuwa heri kwao
Maana ingekuwa heri kwao kwa hawa
kama wasingalijua Uislamu
kama wasingelijua Uislamu kuliko sasa wamejua hii Uislamu kisha wakaiacha wakaikataa.
kuliko kuijua kisha wakaiacha.
Heri usingejua. 3:85 Qurani.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa Islam basi heri usingejua.
basi haitakubaliwa kwake,
Umejua haitakubaliwa kwako, naye siku ya mwisho
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
basi. Your own Bible niambie nikupe nabii moja, nimekupa tena, nimekupa mbili, wawili, nimekupa wawili, maandiko mawili ambaye imetaja Uislamu kwa maana ya njia ya haki, yani dini ya haki.
Kash
Biblia yako, hata sijaenda kwa Taurati na Zaburi. Nikienda Taurati na Zaburi ndo kataumana zaidi. Kwa your own Bible cash nimekupa wewe, kilichobaki utoe andiko moja inasema Ukristo. Basi ukitoa aya inayosema Ukristo ni dini, mimi nakuwa Mkristo. Na hakuna kwa Biblia neno Ukristo haikutajwa popote. The word Christianity is not mentioned in anywhere in the Bible. The word Christianity is nowhere in the Bible. Ukristo haikutajwa popote katika Biblia. Hakuna hata mahali moja inayotaja Ukristo. Dini iliyotajwa ni dini ya haki ambayo ni Uislamu. Inna dina inda Allahi alislam, na ni dini iliyokamilika kama alivyosema Allah, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina.
alislam lakum ni'mati dina.
Imetajwa ndani ya Bible, imetajwa ndani ya Qur'ani, lakini mwenye kukataa atakataa, utakataa tu. Waislamu takbir! Ungependa kuwa Muislamu? Kujoin tu. Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu? Wangapi wanamwelcome?
Sote sote tena kwa mikono miwili.
Wangapi? Uko tayari? Aya, simama usikilize. Kuna kaka yangu hapa. Kaka, habari yako? Unaitwa nani wewe? Wewe nakusalamia. Unaitwa nani? Eh? Wycliffe. Ungependa kujoin Islam? Ai, hebu Waislamu takbir.
Angalia hapa.
Muonyeshe hiyo. 25.
Inasema sasa Roma 12:27 25.
Ehe. 20 Soma hiyo.
Haya, hii hapa 25 inasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
12:25. Inasemaje? Yeye ehe atafanyaje? Mpe, jisalimishe usilimu. Mpe. Unafanyaje?
Hebu rudia.
Mpe, rudia. Waislamu takbir.
Santa sana.
Lazima uisalimishe nafsi yako usilimu.
Inasema wewe wachana yeye bana.
Rudia tena.
Inasema yeye oh.
Ehe. Usiondoke, soma hapo. Hiyo ndio uliitisha, unaonyeshwa.
Haya, yeye angalia maandiko 25 hii hapa.
Soma. Yeye
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza.
mwalimu mpe yeye mwenyewe asome, mpe yeye mwenyewe asome.
Angalia.
Mpatie asome.
Sijui kusoma, sibi nafuatilia brother.
Oh, haya, fuatilia sasa.
Haya, sasa angalia 25.
Inasemaje?
Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha.
Ehe. Ehe. Isalimisha. Mpe. Mpe.
Imesemaje?
Mimi sijaona jina Uislamu.
Ah, imesema unafanyaje nafsi yako?
Sasa kujisilimisha, si hata askari anaweza kuwa unamuona.
Kujisilimisha ndo kusilimu.
Hakuna.
Mtarudie tena. Sasa imesema ujisilimishe, unakataa. Biblia ndio imesema ujisilimishe nafsi yako, sio sisi tukusilimishe, ni wewe mwenyewe uisalimishe nafsi yako, ujisilimishe, useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Na ni Biblia yako, haijasema uwe Mkristo.
Ati anasemaje? Kuja kaka.
Hebu patie, unasemaje?
Wewe na huyu ni waongo.
Kwani ni sisi ama ni Biblia?
Ni Biblia yake anakataa. Okay.